Serikali za kaunti zimesema hazina hela za kuwaajiri wahudumu wa afya wa UHC, huku wakilaumu serikali kuu kwa kutupia majukumu yao. Yanajiri siku chache baada ya waziri wa fedha Aden Duale kutangaza kuwa wahudumu hao wataajiriwa na serikali za kaunti kuanzia tarehe mosi mwezi Julai mwaka ujao. Kwa upande mwingine, wahudumu wa afya wa UHC sasa wametishia kuendelea na mgomo wao kuanzia kesho.
Huku wahudumu wa afya wa UHC wakianza mgomo wao kesho, serikali za kaunti sasa zimeilaumu serikali kuu kwa mzozo unaoendelea katika sekta ya afya.
The CS is trying to transfer his problem to us. And that's why we're saying, you cause the problem, deal with it until you ensure a seamless end to the contractual arrangement. And if you want us to take up those people, give us the money.
Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikisema haina hela.
Sasa hii walisema wanaongeza pesa ati 450 billion. Pesa ya UHC iko hapo. Nyinyi mseme hivyo tu, mnitumie. Ukinitumia 4.2 million, mimi nalipa UHC. Msiponitumia, wacha wafanye demonstration Senate na National Assembly.
Wahudumu hao 8571 waliajiriwa mwaka 2020 kusaidia kukabiliana na janga la COVID-19 na serikali kuu.
Haphazard contracts were awarded, people are posted to counties, the counties are expected to supervise them, yet they are not in control of the payroll. When they are not on ground and we want to take disciplinary action, we can't because we are not the ones who release their salaries.
We will not be accepting a payroll that is not properly construed, because the UHC staff since 2020 have been on a job group that is very discriminative compared to their colleagues. They almost earn, I think, a third of the salary that the rest of the colleagues earn.
Huku serikali kuu na serikali za kaunti zikikataa majukumu ya kuwaajiri wahudumu wa afya chini ya UHC, wahudumu hao sasa wanasema hawana budi ila kuendelea na mgomo wao. Helen Aura, NTV.